Habari ya wakati huu, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa ZBC. Mimi ni Abubakar Harith ambaye nakualika kwa wakati huu. Muda mfupi ujao tutakujuza mengi ambayo tumeyakusanya kutwa nzima ya siku ya leo, nikishirikiana na wanahabari lukuki na wabobevu katika taaluma hii. Asante Habiba Salum kwa taarifa hiyo. Sasa matarajio yetu ni ubora na ufanisi zaidi kwa walimu katika sekta hiyo. Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema serikali imeweka kipaumbele cha kuwapatia huduma bora za afya wananchi wote wa Zanzibar. Amesema taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation imejikita kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta mbalimbali ikiwemo afya na uwekezaji. Hebu tujiunge sasa na Mwajikhair Kitwana ambaye anatusimulia ripoti hii.
Akizindua kambi ya 5 ya matibabu ya afya bora maisha bora iliyofanyika katika viwanja vya hospitali ya wilaya ya Vitongoji mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Hemedi amesema utoaji wa huduma bure za matibabu kwa jamii kupitia kambi hiyo si tu sehemu ya kufanikisha huduma za afya kwa lengo la kujenga jamii yenye afya, bali pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025.
Utoaji wa huduma bure za matibabu kwa jamii kupitia kambi hii ni sehemu ya kufanikisha huduma za afya kwa lengo la kujenga jamii yenye afya bora nchini na duniani kwa ujumla wake. Vile vile ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Niwasihi wananchi kuitumia vyema fursa hii ili malengo ya utoaji wa matibabu kwa wananchi iweze kufikiwa. Ndugu wananchi, uendeshaji wa kambi hizi za matibabu ni kielelezo cha mfano bora wa dhamira njema walionayo viongozi wetu wa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ameweka kipaumbele cha kuwapatia huduma bora za afya wananchi wote wa Unguja na Pemba. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa namna anavyowatumikia wananchi kwa mafanikio makubwa na kuweka alama ya maendeleo kila mahala.
Hivyo Mheshimiwa Hemedi amewataka wananchi kuendelea kutumia huduma za afya zinazotolewa na serikali na wadau kwa kuwa ni haki yao na fursa ya kila mtu, na kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano katika kuimarisha huduma muhimu kwa jamii. Naye ofisa mtendaji mkuu wa Zanzibar Maisha Bora Foundation Fatma Fungo amesema lengo la kambi hiyo ni kuimarisha huduma za afya za msingi katika ngazi ya jamii na kuhakikisha maisha yenye afya na ustawi kwa wote.
Lengo kuu la programu hii ni kuona namna ambavyo tunaweza kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya za msingi zinazoongozwa na jamii yenyewe. Na sambamba na programu hii inaendana kabisa na Dira ya Maendeleo ya Zanzibar mwaka 2050 pamoja na malengo endelevu ya dunia ya Umoja wa Mataifa, yani SDGs, hususan lengo namba 3 ambalo linahakikisha maisha bora, maisha yenye afya na ustawi kwa wote. Kambi hii inakamilishwa kufikiwa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar leo hii, kwa maana ya kwamba tumeshafanya kambi 4 katika mikoa mingine na hii leo tunakamilisha katika mkoa huu wa Kusini Pemba.
Mwajikhairi Kitwana, ZBC.